Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Zanzibar, Khamis Mbeto, ambaye huku akionyesha jinsi asivyojua chochote akawa anarembea maneno kadiri alivyomtoka bila hata kutafakari kama alikuwa na mantiki au la, na ambayo badala ya kusaidia yaliishia kukizamisha zaidi kwenye tope chama chake na aliyemtuma kuyasema.
Ukurasa niliosema wa 108 na sura ya 130 ndiyo ilompa mamlaka katibu mwenezi kuzungumza juu ya mambo yote. Kwa maana hiyo, katibu mwenezi hatumwi na mtu, anatumwa na chama, na kutokana kukasimiwa madaraka ya kukisemea chama, ambapo kama mnavyojua Chama cha Mapinduzi, msemaji namba moja ni mwenyekiti wa chama akisaidiwa na makamu wake pamoja katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Lakini kwenye idara hii ndio ikapewa jukumu la kudili na kutoa ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali.